Kipindi kiko mbele yetu. Sasa tutaendelea kuangalia kile ambacho Mungu ametuandalia kwa jioni hii ya leo. Sawa jamani? Somo letu ni lile lile ambalo tumeanza nalo sasa. Leo ni wiki ya ngapi? Wiki ya ngapi leo?
Ya tatu.
Eh?
Tatu.
Wiki ya tatu leo. Somo letu leo ni wiki ya ngapi? Ya tatu sasa kabisa hii ya leo hii. Inasema Yesu ni nani? Eh? Yesu ni nani? Kumbe kumbuka. Inasema Yesu ni Mungu namna gani? Yesu ni Mungu mkuu. Sawa? Aha. Yesu ni Mungu namna gani? Lakini nikiongeza pengine huko mbeleni inaweza kuleta maana zaidi. Hii inaweza kuleta maana zaidi au maswali zaidi. Nikiweka hiki, Yesu ni Mungu nani? Yesu ni Mungu mkuu, wala hakuna nani? Hakuna Mungu? Eh? Hakuna nani? Mungu? Hakuna Mungu zaidi yake au Mungu mwingine. Hilo ndio somo letu. Sawa jamani? Hilo ndio nini? Hilo ndio somo letu. Linasema Mungu, Yesu ni nani? Yesu ni Mungu mkuu, wala hakuna Mungu zaidi ya nani? Zaidi yake. Mtu akikwambia hivyo, utamjibu nini wakati tunajua kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu? Haya sasa. Na mimi nimesema Yesu ni Mungu mkuu, wala hakuna Mungu zaidi ya namna gani? Zaidi yake. Sasa mtu akikwambia hivyo, hebu tutetee mada yako hii hapa kwanza, nione kama wanafunzi tumekuwa pamoja kwa ule muda tuliojifunza wiki zile mbili. Tetea mada yako sasa hii hapa, tetea hoja yako. Yesu ni Mungu mkuu, wala hakuna Mungu zaidi yake. Tetea hoja yako. Naomba fungu moja la Biblia unaodhihirisha mambo kama hayo. Kwa nini Yesu ni Mungu? Ni yeye peke yake, hakuna Mungu mwingine. Kwa nini awe ni Mungu, ni Yesu tu wala hakuna Mungu mwingine? Naomba fungu la Biblia. Naomba nataka kusema kitu fulani hapa. Mama, karibu. Tetea hoja yako. Karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Mimi nitaanza kwa kusoma lile fungu la Torati 6,
Haya, nataka mtu tumsome Biblia huko.
Torati 6:4,
Nani anasoma Biblia hapo? Torati 6 fungu la 4.
fungu la 4.
Sasa nisomee sasa hilo. Ametoa huyu mama, ametoa Kumbukumbu la Torati 6 fungu la ngapi?
La 4.
Tulisoma wiki iliyopita. Huyu ametoa Torati 6 fungu la 4. Nataka mwingine pia andae fungu lingine. Haya. Soma.
Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6 na lile fungu la 4 nasema, sikiza ee Israeli, Bwana wa Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Fungu la 4. Soma. Naam. Sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Fungu la 5 nasema.
Hata ukisha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye ni mungapi?
Moja.
Bwana wawili, Bwana watatu, Mungu wawili, Mungu watatu.
Moja. Moja.
Mungu ni mungapi? Mungu ni mmoja peke yake.
Kile mlango kuja na sebuleni.
Haya.
Niko pale cha juu chini.
Mungu ni mmoja peke yake. Fungu lingine. Fungu lingine. Naam.
Isaya 44 fungu
Shija hapa toa Isaya 44 fungu la ngapi?
la 5 na fungu la 6.
Haya, Isaya 44 fungu la 5 na la 6. Soma Baraka. Isaya 44 fungu la 5 Na la 6. Haya, soma mtumishi wa Mungu.
Isaya ile sura ya 44 fungu lile la 4 linasema, fungu la 6 linasema, la 5 linasema, Bwana atasema, mimi ni wa Bwana.
Naam. Naam. Anza fungu la 5 na la 6. Tano. Bwana asema ya. Rudia tena.
Fungu la 5 linasema, mmoja atasema mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine atajiandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli.
Ndio. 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 Ndio.
Fungu la sita nasema, Bwana mfalme wa Israeli
Bwana mfalme wa Israeli. Kwa hiyo iko fungu la 6. Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi anasema hivi, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho,
mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
zaidi yangu mimi hakuna nani?
Hakuna.
Zaidi yangu mimi hakuna nani tena?
Hakuna mwingine.
Hakuna Mungu mwingine. Haya, fungu lingine. Naam, furaha.
Tito 2 fungu la 13 na 14.
Tito 2. Sasa furaha mnapeleka Agano la Kale kwanza. Nisubiri kwanza kidogo. Nataka Agano Jipya kwanza huko. Naam. Alafu ndio tuingie sasa huko.
Isaya 45 na ile fungu la 5.
Sawa sawa. Isaya 45 fungu la 5, rudia Isaya 45. Tusome Isaya 44 fungu la 6. Tena Isaya 44, tusome Isaya 44 fungu la 6. Sasa tuingie Isaya 45 fungu la ngapi? Fungu la 5 na la 6. Soma tena hapo Baraka. Soma hapo.
Isaya sura ngapi?
45 fungu la 5 mpaka la 6.
Fungu la 5 linasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine,
Mimi ni Bwana wala hapana namna gani
Mwingine.
zaidi yangu mimi hapana Mungu.
zaidi yangu mimi hakuna nani?
Hakuna Mungu.
Nitakufunga mshipi japokuwa
Hapo mahali hapo. Mimi ni nani? Zaidi yangu mimi hakuna nani?
kuna Bwana.
Sasa tumeona sasa huyu Mungu anayesemwa mimi ni Mungu, zaidi yangu mimi hakuna nani? Hakuna Mungu. Sasa fulani tuambia fungu la kitabu kingine sasa, Tito ngapi? 2. Fungu la ngapi? Haya, Tito 2:13. Alafu baada ya kusoma fungu alafu nakuja sana swali hapo. Alafu hii ni darasa, ukiwa na swali nyosha mkono, uliza swali.
Tito 2 na lile fungu la 13 nasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka
Naam. Tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya Kristo Yesu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kumbe Yesu ni Mungu namna gani? Ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Pole pole sasa hapo. Haya, swali. Yesu ni Mungu mkuu wala hakuna Mungu zaidi yake. Sasa Biblia inatuambia hivi. Biblia inatambua Mungu ni ngapi tu? Ambaye amemsoma hapa Shija, akamsoma na mwalimu hapa nani? Mmoja hapa. Wamesomea kitabu cha Isaya 44 fungu la 6 na Isaya 45 fungu la 5 na la 6. Wakatuambia na mama pia akasoma Torati 6 fungu la 4. Sawa? Hiyo Torati 6 fungu la 4 inasema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Mungu ngapi? Huyo Mungu mmoja ni nani jina lake? Na huyo wa kwenye Isaya aliyesema mimi ni Mungu, zaidi yangu hakuna Mungu mwingine. Ni nani huyo? Huyo Mungu. Naongea Agano la Kale huko. Ni nani jina lake? Jamani, tuko darasani hapa, wewe funguka tu, hata kama ukikosea, tunajifunza, ndio maana kujifunza. Kuwa huru kabisa yani. Naam.
Bwana ni mwema
Wakati wote.
na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Na jina naweza nikasema kwamba Agano la Kale lilikuwa linamuita Yawe.
Amina. Agano la Kale anaitwa nani? Yawe. Yuko sahihi kabisa. Sawa? Si ndivyo jamani?
Ndio.
Sasa Yahweh ndio Yesu.
Eh? Yahwe ndio Yesu? Yaani jibuni tu yani, jibuni tu tunajifunza. Ndio Yesu.
Ndio Yesu.
Eh?
Ndio.
Ah, sasa mtakuwa mmekosa. Yaani majibu yenu yako sahihi ila mtakuwa mmekosa. Kwa sababu jina lake Agano la Kale haitwi nani?
Yesu.
Yaani jina Yesu lilikuwa halipo tayari kipindi kile Agano la wapi?
La Kale.
Lakini ni ndio yeye. Yaani mko sahihi, ndio yeye. Ila alikuwa haitwi nani?
Yesu.
Yesu ni jina tu ambalo limetokea Agano la Jipya, sawa?
Agano Jipya.
Sio kwa makini kidogo hapa nikuonyeshe na kidogo hapa hivi. Naomba nisome Biblia hapa hivi. Naomba nisome na kwa mtu anaweza akasoma hapa, ngoja nisome mwenyewe hapa. Naomba nisome Biblia hapa ufafanuzi. Hii Biblia imetafasiriwa kabisa kutoka ni tena, naomba nisome hapa kwanza, imetoka wapi Biblia inaitwaje? Hii Biblia, tafasiri hii mpya ya Kiswahili imefanyika kwa ushirikiano wa makanisa ya Kikristo, wa Katoliki kwa Waprotestanti na vyama vya Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makala zilizotumika katika tafasiri hii ya Biblia ni Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa makini mambo yaliyoko hapa mbele kidogo hapa. Mungu. Unafafanua neno nani? Mungu.
Neno Mungu.
Unafafanua neno Mungu. Mungu. Yaani hapa kila jina limefafanuliwa maana yake. Mungu, Biblia pamoja na waandishi wake wote. Yaani Biblia na wanani?
Waandishi wake.
Yaani wale waandishi wake, hata wanani, hata wasomi, hata wasomaji wa Biblia. Kuna wasomaji wa Biblia alafu kuna waandishi wa nini?
Wa Biblia.
Tunaona maana tofauti hiyo. Kuna wanani?
Na wasomaji
Kuna wasomaji wa Biblia na wanani?
na waandishi.
Kuna tofauti hiyo, kuna msomaji na mwandishi. Mimi naongelea habari ya nani? Naongelea habari ya nani mimi? Mwandishi, sawa? Wakubariki. Naongelea habari ya nani? Biblia pamoja na waandishi wake wote. Wasomaji wanaweza kutafsiri vibaya. Ile waandishi wenyewe wanafanya nini? Wanaandika ilivyo tu. Sasa msomaji anaweza kufanya nini? Akasoma akatafsiri vibaya. Biblia pamoja na waandishi wake wote mbalimbali iliandikwa na wazo la uhakika usioweza kupingwa kwamba kuna aliyeko wa kiroho wa pekee wa milele na aliye juu ya wote ambaye anaitwa Mungu. Jina lake ni nani?
Mungu.
Mbele kidogo. Katika Agano la Kale jina lake ni Yahwe. Tumemsoma hapa mwanaume mmoja hapa. Yaani Mwenyezi Mungu. Mimi ndimi niliye. Kutoka 3:14. Mbele kidogo. Katika Agano Jipya ni Baba. Katika Agano Jipya anaitwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hapa ndipo sasa wengi wanafanya sasa.
Nakosea.
Ndio wengi wanachemkia hapa. Wanafikiri Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni vitu vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Nitawaambia maana yake. Sio kwa makini. Katika Agano Jipya anaitwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Marko 28:19 kwamba nendeni mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na la nani?
Na Roho.
Amenukuu hapo. Yeye ndiye muumba na mwenye kutengeneza ulimwengu. Mwanzo 1:1. Ndio somo la mzee wa kanisa asubuhi. Sawa? Mwanzo 1:1. Yohana 1:11. Yohana 1:1. Hapa mafungu mangapi? Yohana 1:1. No, yani Mwanzo 1:1. Sawa. Alafu Yohana 1:1. Mkielewa hapa kesi imeisha. Maana Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini?
Mbingu na nchi.
Halafu huyo Yohana 1 tena 1, sawa? Huyo neno alikuwa nani? Mungu. Alifanyika nini? Elewa neno alifanyika. Kufanyika maana sio asili yake, ila amefanyika kwa ajili ya jambo fulani. Amefanyika ili tu atekeleze jambo fulani, ila sio asili yake. Amefanyika ili afanye jambo fulani.
Leo kuna magari leo huwa yanakuja magari fulani mafuso. Namna gani manini? Mafuso, kuja gari fulani ni fuso. Fuso. Lakini hiyo fuso inaweza ikapelekwa kiwandani tena ikafanyika kuwa nini? Gari la nini? La abiria. Lakini asili yake ni nini? Ni fuso. Au ilikuwa ni basi. Likapelekwa kiwandani tena likarekebishwa kwa gari la kubeba nini? Mizigo, kwa sababu kuna kazi ya mizigo zaidi mahala fulani. Hata rafiki yangu nakumbuka alikuwa na magari fulani hivi. Yakona magari fulani hivi, yakona ilikuwa ni nini haya hizi inaitwa nini mende. Asili yake ilikuwa ni ile mende, zile mende zile za kubeba mchanga zile. Amekuwa nayo hapa magari yalikuwa matatu. Imefanya kazi, kuna biashara haiendi vizuri. Nikashangaa na maana ni abadilishe. Pato sio kama ilikuwa kiwandani tu, mitaani tu hapo gereji tu, akapeleka sehemu fulani tu hapo. Unataka kubadilisha nini? Nataka niweke kwa tandem. Naelewa tandem. Unaona? Magari ya kubeba nini sasa?
Mzigo.
Mizigo ndio nakwenda Uganda kufuata nini? Bidhaa. Hii nikatembea kule kufika mahali pale amefanya nini? Ameyageuza kwa na magari.
Tandem.
Tandem. Sasa hivi nakwenda wapi? Uganda. Kubeba mizigo. Kuleta Mwanza hapa. Lakini asili yake ilikuwa ni nini?
Basi.
Ilikuwa ni mende, haya magari ya mchanga haya. Yale magari makubwa yale, maskeni yale makubwa yale. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimalizie kidogo somo mahali hapa hivi.
Amen.
Kwa hiyo Agano Jipya anaitwa Baba, Mwana na nani? Uhusiano wake na binadamu unaelezwa kinagaubaga katika Agano la Kale ambamo tunaambiwa alidhihirisha kwa taifa moja alilolichagua, na kwa kupitia kwa taifa hilo awadhihirishe watu wake. Kwa taifa hilo Mungu alidhihirisha uungu wake, matakwa yake na malengo yake. Agano Jipya linamweleza kama Mungu katika umbo la mtu, yaani Yesu Kristo, ambaye alihudumu kule Palestina. Katika Yesu Kristo ndimo tunamokuta umungu kamili. Tena anabadilika tu, anajitohoa tu, anajitohoa tu, anajitohoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tuseme ya kwamba sasa hilo fungu ambalo fulani tupatia la Wafilipi 2, sawa? Tukisema kwamba Yesu ni Mungu, sawa? Na Mungu tena naye ni nani? Naye ni Mungu. Yaani kuna Mungu Baba na Mungu Mwana. Kwanza Biblia, kwanza kwenye Biblia kuna andiko kama hilo. Lipo andiko kama hilo kwenye Biblia? Kama Mungu Baba, Mungu Mwana. Lipo andiko hilo kwenye Biblia? Kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwanza hiyo ni neno la kuunganisha sisi tunaoita watafasiri. Sawa? Ila huwezi ukalikuta neno zima limeandika Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sawa? Isipokuwa Mungu ni mungapi? Ila amekuwa akijigawa. Tunaanza agano la wapi? Agano la wapi? La kale, sawa? La kale Waisraeli walikuwa wanamwona Mungu ngapi tu? Niwafungue basi kidogo ndio kwa makini. Haya, tutembee sana ya kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho namna gani? Haya, tukubaliane kwanza na dhana hiyo. Wangapi tunakubaliana hiyo sana? Sasa tunajifunza ili tupime sasa, sawa? Tunakubaliana. Kwa sababu ili tujifunze. Haya, tumekubaliana kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu nani? Haya, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu amekuwa kuanzia lini? Agano Jipya. Haya, kwa hiyo Mungu sasa huyu Mwana na Roho ni Mungu tu ambao wanapatikana agano la wapi? Jipya, si ndivyo? Kwa hiyo Mungu ameanza kuwepo kuanzia agano Jipya. Si tayari imekuwa hiyo nani? Maana kama ni Mungu tu anapatikana kuanzia agano Jipya, huyo sio Mungu. Na zamani kabla agano Jipya alikuwa wapi? Umeelewa kwa makini? Maana ukisema kama huyu Mungu yeye amepatikana tu katika agano Jipya. Mwanzoni alikuwa wapi?
Yaani Mungu anazidiwa na babu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa makini. Lazima Mungu tunayemfahamu amekuwepo, yeye hana mwanzo, hana nini? Hana mwisho. Hana mwanzo, hana mwisho. Huyo ndio Mungu tunayemfahamu. Kwa hiyo sasa, huyo Mungu tunayemfahamu ni mungapi tu? Ambaye ni nani jina lake? Yahwe. Sasa huyo Yahwe ndiye aliyeumba malimwengu yote, sio dunia hii. Yake ni katuni tu, nishawaambia ni katuni kwanza kwenye hesabu, yani hakamu. Yaani kama ni kuamulika, yani si kaiteje. Unaona? Hakama tu kwenye hesabu kwanza kwa dunia yetu hapa. Niwaambie tu kweli. Haka kitu kako kushoto sana kwa dunia yetu hapa, kako lingalinga hivi sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yetu kwa upendo wa Mungu basi amefanyia ametuvumilia hivi. Kuna madunia, yaani kuna sayari zinamulikiwa na majua 10 na ngapi? 12. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokuwa hatua kwa hatua hii hapa. Kabla tujaingia kitabu cha Mwanzo 1:26, tunataka kuangalia mahali pale. Tunafungua mahali pale. Tukisema na Yesu ni Mungu, yaani Mungu ni Mungu, na Yesu ni Mungu, na Roho Mtakatifu ni Mungu, tunakuwa na Mungu wangapi? Biblia inasema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni mungapi tu? Ni mmoja tu. Mimi ni Mungu, zaidi yangu mimi simjui mwingine. Naona na watu wako wangapi? Wako watatu. Kumbe basi huyo ni yule yule mmoja kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka. Kutoka, sawa? Kutoka 33 fungu la 20. Sawa? Biblia inasema, nataka niwapatie formula ya kwa nini amejigawa mara tatu. Soma mahali pale.
Kutoka ile sura ya 33 fungu lile la 20 nasema, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu
Fungu la 20. Naam. Kisha akasema, huwezi ukaniona uso wangu ukaishi. Maana mwanadamu hataniona uso kafanya nini? Akaishi.
ukaishi.
Anaambiwa Musa kwamba Mungu huwezi ukamwona uso. Sasa formula iko hivi, Mungu alipoumba dunia na wanadamu ndani yake na wanyama na kila kitu, mwanadamu aliyeumbwa na Mungu akaasi. Alipoasi Mungu akachungulia kama amefanya mwanadamu ameasi. Alipoasi Mungu akataka nikamwokoa aliyeasi huyu. Nenda kumwokoaje? Bwana asifiwe. Anasema hawezi mwanadamu hawezi kuniona uso akafanya nini?
Akaishi.
Si ndivyo hivyo? Sasa ameasi. Sasa kwa kuwa ameasi sasa apotee tu, sasa apotee tu sasa. Sawa? Kwa kuwa mwanadamu hawezi kuniona uso akaishi, sawa? Ikafanyika formula, sawa jamani? Wafilipi 2, sawa, fungu la 5 hadi la 8. Sawa? Soma mahali pale. Wafilipi 2 fungu la 5 mpaka la 8.
Wafilipi 2 na lile fungu la 5 linasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwako pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa
Naam. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Naongelea habari ya mwanzo, ambaye mwanzo alikuwa ni Mungu. Naongelea habari ya nini? Ya mwanzo. Kuna mwanzo, sawa, na mbele, ambaye Yesu Kristo mwanzo alikuwa nani? Mungu. Naye akaona
naye akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana.
yaani Biblia inatumia neno hilo kuwa sawa na Mungu, sio kama wamelingana. Ni lugha na pungua ya kuandika. Kama nilikuwa nafundisha asubuhi, sawa? Tumepitia mafungu fulani asubuhi ukaona, na hata sasa hivi pia nitawaonyesha mafungu mengine. Lakini tafasiri kwamba ambaye Mungu alikuwa nani? Mungu. Na yeye akaona kuendelea kuwa ni Mungu. Wakati watu wanaangamia, Sio kitu cha kuendelea kuwa hivyo. Akaamua kuvua nini? Umungu. Akavaa nini? Ubinadamu. Ili sasa, kwa sababu huwezi kuniona uso ukaishi na umeasi na kuokoaje, natoa umungu. Navaa nini? Ubinadamu. Ili nije kama nani sasa? Kama binadamu, unione, tuongee, uniambie shida yako ni nini, mbona umeasi, tusemezane. Maana ningekuja kama nani? Kama Mungu, tena ungekufa, nisinge kuokoa. Ndio formula ambayo Mungu anaitumia. Watu wanashangaa. Sasa alikuwa mbinguni alimwacha nani? Huwa na watu mfano mdogo. Sisi tunakula wali na maharage, maharage ambayo yamewekewa nini? Yamewekewa nini? Mawese. Akili yetu haielewi sana. Lakini formula ni ndogo tu. Kwa nini anaweza akaja fisi hapa? Kumbe ni nini? Kumbe ni bibi au kumbe ni mtu? Kumbe ni mchawi? Mchawi sio lazima awe bibi tu, hata kama ni babu au ni kijana. Yeah. Akaja paka hapa. Nyau, nyau, nyau. Kumbe ni nani? Mbona kumbe ni mwanadamu mchawi? Mbona hilo ushangae? Alafu Mungu ndio hawezi. Mbona unaweza kukutana na mwanamke mrembo, kumbe ni nini? Kumbe ni jini. Na mnaongea. Nishaambia kisa fulani hapa. Kilimkumba mtu mmoja. Mnapiga story kabisa mwanamke mrembo, kumbe ni nini? Ni jini. Mbona kwa mshangae? Mnashangaa Mungu kujibadilisha kuwa mwanadamu. Mwanzo 1, yani Yohana 1:1 imesema hapo mwanzo kulikuwa na nani? Na neno. Na neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Fungu la 14. Naye neno alifanyika. Zingatia neno alifanyika. Hiyo ndio point. Alifanyika, sio asili yake. Kwa anafanyika kwa makusudi maalum tu kwamba hii gari imegeuzwa ikabebe mizigo. Sasa kuna kazi ya mizigo zaidi kuliko abiria. Akafanyika nini? Mwili. Sawa jamani? Kwa anapofanyika mwili anaitwa nani sasa? Ni Yesu. Ndio akaitwa nani lake? Yesu. Lakini Yesu huyo kwa asili ni nani? Ndiye Mungu. Akafanya kazi ya ukombozi hapa, akafa msalabani, Mungu likaa pembeni. Mungu haufi. Somo lako la unabii imeandika vizuri sana habari hiyo. Muinue juu. Kuna kitabu kiasi kimetoka kimeandika inaitwa Muinue Juu, ninacho. Kimeandika uungu likaa pembeni, aliyekufa ni Yesu, sio nani? Sio Mungu. Sawa jamani? Haya, baada ya Yesu kukamilisha kazi ya ukombozi, akawaambia wanafunzi, nayo mengi ya kuambia, Yohana 16 fungu la 12, sawa? Lakini mtafanya nini? Mpaka aje nani? Roho. Roho anayekuja ndio yeye anayeongea aje Roho. Sio kama nikienda nenda kumtuma. Hiyo ni lugha. Ni yeye mwenyewe kwamba naondoka kwa umbo hili naenda kuja kivingine. Kwa namna gani? Nakuja kwa umbo la Roho. Ila akiwa kwa umbo la Roho akiwa Mwanza na Dar yupo. Zamani Yesu kwa umbo la Yesu alipokuwa wapi tu? Kama Mwanza, Nazareti tu, Galilaya alikuwa hayupo. Ila anaporudi kwa umbo la Roho akiwa Nazareti na Galilaya yupo, na Kapernaumu yupo, na Amerika yupo, na Mwanza yupo. Ni Yesu yule yule mmoja. Anajibadilisha kwa namna ya utendaji kazi wa nini? Wa kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Twende mbele kidogo hapa. Turudi nyuma kidogo hapa. Mwanzo 1:6 26. Tuangalie Agano la Kale leo zaidi. Mwanzo. Tuangalie kitabu hiki hapa. Inaitwa Mwanzo, sawa? Hapa kuna utata kidogo. Mwanzo 1 fungu la 26. Soma hapo mtu wa Mungu.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Naam. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini,
wakatawala samaki wa wapi? Haya. Mungu akasema tufanye nini?
Wako watatu bwana, au wako wawili? Maana Mungu akasema tu. Huo si ni wingi? Sasa hiyo ndio nataka niongelee, kwa sababu hii ndio inachanganya watu. Mungu akasema tufanye. Mungu akasema tufanye. Maana yake hapo nini? Ni jumuiya hii. Hii ni single au plural? Eh? Si plural hii? Sawa jamani? Mungu akasema tufanye. Kwa hiyo wengi sasa wanachukulia hapa. Mungu akasema tufanye. Sasa kwa nikwambie, unaposoma Biblia, jitahidi unafuatilia makini kama mimi ambavyo wewe niko makini. Sasa sikia kwa makini sasa. Nikwambie maana yake ili andiko hili. Hebu sasa anasema Mungu alipokuwa anaumba walikuwa wangapi? Walikuwa wengi. Kwa Baba, Mwana toka mwanzo walikuwa pamoja watatu. Na wananukuu ile kitabu cha Mithali ngapi? 8. Kwamba nilikuwepo kama mstari wa nini? Nilizaliwa kama nilikuwepo kama mstari wa kazi. Ni yule yule ndio Mungu. Sasa sikia kwa makini. Hebu soma ile fungu sasa. Hebu soma nenda mpaka chini kidogo. Tuone tuangalie.
Fungu la 27.
27.
Mungu akuumba mtu kwa mfano wake.
Rudia tena.
Mungu akuumba mtu kwa mfano wake.
Sio kuumba. Mungu akaumba.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba. Mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Sasa kwa makini hapo. Mungu akasema plural, sawa? Tufanye mtu kwa mfano wetu. Hapa naongea tu. Kitendo ni single. Sawa? Kitendo. Mungu anasema Mungu akaumba. Anaongea Mungu akasema tufanye. Kwa nini sasa tena wengine wenzake aliowaambia tufanye, inafika kwenye kitendo anawaacha kwenye mataa. Anawaambia jamani, twendeni. Mungu akaenda. Sio kwa makini hapa. Jamani, wenzangu twendeni. Twendeni. Mungu akafanya nini?
Kaenda.
Kwa nini siendelee? Mungu akaenda. Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akaumba. Ngoja nisome tena Biblia yangu hapa, naipenda sana. Pia imefafanua hata hapa. Pia imefafanua hata hapa. Nasoma ufafanuzi. Ukitaka kuwa msomaji wa kweli lazima uwe na zana namna gani? Uwe na zana mbalimbali ili ukipata kitu kinakuwa namna gani kweli? Kwa cha uhakika. Ngoja niangalie hapa, nataka nisome hapo twende sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya. Mwanzo 1, nataka niangalie ufafanuzi wake hapa hivi. Haya. Kwa nini nataka tena kunipotea wakati na asubuhi nilikuwa nimesoma baadhi ya maneno fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
1:26. Haya, tusione iko hapa. Kuna hiyo nani tu. 1:26. Nasema huu, kama nisome hapa. 1:26 kuna B. Haya. Kwa mfano wetu, huu wingi Hapa na ambao umetamkwa na Mungu aliye peke yake. Sikia kwa makini habari hii. Huu wingi uliofanya nini? Huu wingi kwa mfano wetu, sawa? Huu wingi unaotumika hapa na ambao umetamkwa na Mungu aliye peke yake. Mungu amewahi kufahamu, Mungu amewahi kufafanuliwa kwa namna mbalimbali, lakini miongoni mwa fafanuzi zote inaonekana kwamba hapa kwa namna ya pekee kabisa maneno ya wingi yanaashiria makusudi, upekee na ukuu wa Mungu. Haina maana ya kwamba kuna Mungu wengi zaidi, kuna Mungu zaidi. Hapa ina maana ya ukuu na upekee wa Mungu aliye mmoja aliyefanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nini tu? Hiyo ndio maana yake. Sasa kwa makini kwa jambo fulani hili hapa. Kwanza ushahidi unakuja, Mungu akasema tufanye nini? Tufanye nini?
Mtu.
Mtu. Sasa watu wanachukulia Mungu akasema tufanye mtu. Hawaangalii nini? Kitendo. Kitendo kinaashiria singo. Ni kanuni ambayo hapa tena ameandika kwamba hiyo ni kanuni ambayo mpaka leo inatumiwa na watu mbalimbali. Nikatoa mfano kwa mfano. Tuanze mfano kwa nyinyi mlioko hapa hivi. Wewe sasa hapo nikamwambia wewe uko ndani ya nyumba yako. Uko ndani ya nini? Umekaa ndani ya nyumba. Uko peke yako tu. Umo ndani uko peke yako tu wewe mwenyewe, hata kuku hawamo. Akaja mtu akapiga hodi. Unaitikiaje?
Tupo.
Mko wangapi? Hodi.
Tulipo.
Hodi, mwanamke umejibu, alipojibu mwanamke ndio hivyo, ndio nataka hivi.
Ndio hivyo tunaitikiaga.
Hodi. Karibu tu.
Tupo.
Nataka kusema karibu tu, tu karibu. Sema karibu tupo. Kwa nini unasema karibu tupo na uko peke yako ndani ya nyumba? Unaelewa maana yake? Unaelewa maana yake? Iweke hiyo weka pending hii hapo, tuendelee nyingine hii hapo. Wewe ukiwa peke yako kabisa ukafungua kamradi ka kwako kakusuka nywele kasaluni ka kwako kasuka kanini kasaluni, uko mwenyewe kabisa, huna msaidizi, uko wewe mwenyewe. Nifungue saluni ya kufanya nini hapa? Kusuka nywele. Sawa? Ukaamua kutafuta mtu wa kuandika nini pale matangazo yako. Unaandikaje hapo?
Tunasuka nywele.
Mko wangapi? Kwa nini unaandika tunasuka nywele na uko peke yako? Hiyo ndiyo ambayo inawachanganya watu waliotumia Mungu hapa. Unaposema tumo, tunasuka nywele, tunauza mchele, tunauza maandazi, na uko kwa ngapi?
Moja.
Hapo unaonyesha ukuu. Unaikuza nini? Unawekea brand biashara yako, unaikuza ili mtu asidharau, asione ya kama hii ni ya mtu mmoja tu. Yaani kitu kama hapo unaonyesha mamlaka na ukuu wa nini wa kazi yako. Ndicho hicho ambacho Mungu anasema tufanye. Jina la Kiebrania Elohim pia linamaanisha neno hilo wingi wa nini? Yaani pia linamaanisha wingi. Haina maana ya umoja. Jina la Mungu pia ambalo ni nani? Elohim. Kwa ni jina ambalo pia linabeba wingi. Jina la Mungu lenyewe ni namna gani? Ni wingi, Elohim. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Sasa sikia kwa makini.
Kuanzia kesho fanya research. Kuanzia lini? Natoa milioni 1. Kuanzia kesho tembea maduka yote. Maduka namna gani? Yote. Popote palipoandikwa ninauza, ninafanya hivi, yani single, ndio chukua milioni 1. Ukikuta mtu ameandika ninauza, ijia milioni ngapi? Wewe anza kila duka, wewe kesho, wewe kesho, jamaa ni hivi kesho. Wewe amka asubuhi, tembea kwenye manini yote. Maduka yote ingia, kuna mtu mmoja andika hapo, tunachomelea. Tunauza mayai. Tunasuka. Wewe mimi nishafanya sasa tayari. Mimi nishatembea. Labda tu kawaambia kwamba wewe jamani nyie, futeni hapo muandike ninauza. Kuna milioni 1 askofu amekwambia. Labda ukawaambie hivyo.
Kitu ambacho
Labda ukawaambia kwamba jamani futeni hapa andikeni ninauza. Mtajua kama maandishi yamefutwa hapo. Mama Lomba.
Kitu ambacho ninaona wanaandika tofauti na hivyo ni ile kufua, wale wafuaji ndio utakuta wameandika dobi yupo hapa, lakini hao wengine wao wanaandika lakini dobi
Sasa huyo nani sasa? Nasema mimi tunafanya nini?
Tunauza.
Na hata hiyo dobe kama anaandika tunafanya nini? Anaandika kama ninafua nguo.
huwa anaandika dobi yupo hapa,
Anaandika tunafanya nini? Tunafua nguo.
kumbe ni kwenye mti, sio la Sumbawanga.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe tembea tu, wewe si mimi nimesema milioni 1 ipo jamani. Kuna shida gani? Wewe tembea tu milioni 1, mimi nasema ipo. Wewe tembea. Kwa hiyo hii isiwatishe kwamba eti Mungu anasema tufanye. Sasa haya anasema tufanye. Je, kitendo? Kitendo. Na ndivyo hicho ambacho amefanya pia kwenye mnara wa Babeli. Ile Mwanzo 12. Mungu anasema tushuke. Tukafanya nini? Tukawachafulie. Mungu akashuka. Imeandikwa hivi. Mungu anasema tushuke. Kwa kitendo Mungu akashuka. Hakuna Mungu wangapi?
Mungu
Biblia haiwezi kupingana toka Agano la Kale. Wale Mungu wetu ni mungapi?
ni mmoja,
Ni mmoja. Haya, tuame hapa. Jambo lingine hili hapa la msingi nataka niongelee hapa kidogo. Kwa nini sasa Agano Jipya wewe unatuambia Mungu ni mmoja tu, sawa? Au huyo ndio Yesu ndiye Mungu, unatuambia hivyo askofu. Wakati Yesu mwenyewe anasema mimi na Baba ni nini?
huu mmoja
Ni mmoja. Eloi Eloi lama sabakthani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umefanyaje?
umeniacha.
Mbona umeniacha? Uone kama namtambua Mungu. Hiyo nishafundisha, sawa? Sasa kurudia huko sana, sababu nishafundisha kama sabato ngapi? Mbili, sawa? Tulijifunza, ndio nataka nizame zaidi kwenye Agano la wapi? La Kale. Nataka tu niongezee. Nilijibu kwamba tuliposoma Kutoka ile sura ya ngapi? Ya 3, fungu la kwanza na kuendelea, kwamba Musa anaona kinini? Kijiti kinawaka nini? Moto. Akaona malaika, Musa akatokewa na malaika wa Bwana kwa njia ya kijiti kinafanya nini? Kinawaka. Musa aliposogea akaona ni nani? Ni Bwana. Musa alipoendelea akaona ni nani? Ni Mungu. Lakini kwa kuona aliona kama ni nani kwanza? Malaika wa nani?
Malaika wa Bwana.
Kwa hiyo unaweza Mungu, maana ni kwamba Mungu Agano la Kale amekuwa akijifunua kwa njia hizi. Kwa njia hizi.
Tatu.
Njia ya kwanza, Mungu alikuwa anajifunua kama mwanadamu. Hivyo hivyo Agano la Kale ndio nataka tuangalie hapa. Wakimwangalia kama mwanadamu, unaweza kuangalia kama mwanadamu. Kumbe ni nani? Kumbe ni Mungu. Lakini pia Mungu alikuwa anajifunua kama nani? Kama malaika. Kumbe ni nani? Kwa hiyo usishtuke Agano Jipya Mungu kujifunua kama nani? Kama Yesu. Mwanzo sura ya 17. Twende mahali pale. Tuangalie mambo fulani hapa hivi. Tuangalie mambo fulani ya msingi.
Hapa hiyo kidogo. Hebu tuanze tu 18. Mwanzo 18. Soma hapo fungu la kwanza. Soma hapo.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema ya mchana wakati wa hari.
Mamre. Soma. Sawa.
Akainua macho yake akaona, na akatazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Naam. Watu wangapi?
Watatu wamesimama mbele yake.
Wanafanya nini? Haya, pole pole. Aliyemtokea ni nani? Biblia inasema Bwana akamtokea nani? Ibrahimu. Bwana mungapi? Alipoangalia yeye kuna watu wangapi? Hebu someni Biblia. Kama mnafunza maana kusoma Biblia. Bwana akamtokea, si single? Kuangalia hivi watu wangapi? Amegeuka tena kwa watu wangapi tena? Biblia inasema msisahau kuwafadhili wageni. Kuna wengine wamekaribia malaika bila kufanya nini? Bila kujua. Sawa, unaweza kuona ni binadamu kumbe ni Mungu, kumbe ni malaika. Yaani lazima atoe ule umungu aje kama binadamu. Ibrahimu alipoangalia katika mialo ya Mamre akaona, akamtokea, akatoka nani? Na Bwana. Soma mtu wa Mungu.
Fungu la tatu linasema, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako.
Ehe. Akasema, Bwana wangu. Sasa hebu tuna pole jamani. Bwana sema Bwana zangu. Ametokewa na Bwana. Kuangalia hivi watu wangapi?
Watatu.
Watu watatu. Soma tena, akasemaje?
Akasema, Bwana wangu,
Naam. Bwana wangu. Bwana mwambie tena anaongea tena na mmoja. Watu wako wangapi? Ile Biblia inatuambia akatokewa na malaika, akatokewa na Bwana. Kuangalia hivi tena ni nani?
Malaika wa Bwana.
Malaika wa nani? Wa Bwana. Kwa hiyo kuongea yeye anaongea na nani? Na Bwana. Sawa. Ikiwa nimepata kibali cha mtu wa Mungu.
nasema fungu lile la nne, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
Naam. Ehe. Ehe. Kana miguu. Ehe. Sasa mganga anafanya mambo fulani. Sio kwa makini habari hii. Huyo ni nani? Anaye hapa ni nani? Wewe tunakubali ni Mungu, ni Mungu, ni watu wawili, ni watu watatu. Eh? Ni Mungu, ni watu. Jamani, neka hebu tuneka basi mjibu. Ni Mungu, ni watu.
Ni watu.
Haya, sawa. Ni watu. Wengine ni wengine nani? Ni watu. Haya, watu. Lakini amesema Bwana akamtokea. Fungu la kwanza tumeanza. Soma mtu wa Mungu fungu la kwanza.
Fungu la kwanza nasema, Bwana akamtokea Ibrahimu
Single. Bwana akamtokea Ibrahimu. Twende.
karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema ya mchana wakati wa hao.
Ya Mamre. Ndio. Twende.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Sasa ni Bwana, ni watu watatu.
Watu watatu.
Haya, watu watatu. Twende hiyo hiyo watu watatu. Fungu la 10.
Fungu la 10 linasema, akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu.
Akamwambia. Sasa kidogo, huyo Bwana aliyemtokea hao watu watatu si Bwana, si mimi sasa sijui. Haya. Mimi nasema sasa mimi wewe unasema ni mimi, nasema ni Mungu. Wewe unasema ni mtu. Wote imeandikwa, wote wewe hapo imeandikwa. Na yangu imefanya nini hapo? Na yeye imeandikwa. Sasa lakini cha ajabu niki hapa, kabla na yeye pia utafakari. Akamwambia kama nimepata kibali karibuni wapi? Ndani wakapewa viti. Mungu akafanya, malaika wakafanya mimi labda ndio nimechemsha. Mungu akakaa kwenye nini? Kwenye kiti. Hapo akamchinjia nini? Mungu akamchinjia. Wakampa na mabakuli, wakampakulia na nyama. Sasa mimi labda mimi ndio nimechemsha zaidi wa Mungu. Labda wewe wa binadamu ndio uko sawa kidogo. Inakuja kuja ya binadamu inakuja kuja, si ndivyo? Labda ya binadamu inakuja kuja, lakini ya Mungu. Sasa Mungu gani akaambiwa karibu nawe? Akapewa maji ya kufanya nini? Akatawaza miguu. Eti mimi nasema ni Mungu. Wewe bora wewe unasema binadamu. Akatawaza miguu ya Mungu. Mimi hapa yani bwana naona aibu. Akafanya nini? Akatawaza nini? Lakini bado nimesikia tu mimi ni Mungu. Akatawaza miguu hiyo Mungu. Akapewa nini huyo Mungu? Akachinjiwa ndama aliyenona. Akapewa nyama, supu, akapewa supu, akafanya nini? Akala.
Nataka utafakari wewe uonesha shangaa kama Mungu gani afe? Mungu gani alilia? Je, huyu Mungu anayekula nyama? Je, Mungu anayepewa maji anayenawishwa? Kwa nini muda huo Mungu amejitohoa, amejivua ule unini? Umungu, amekuja kama nani? Kama mwanadamu. Ambia kwa mimi nitafanya nini?
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani.
Haya, mwakani nitakurudia. 21 fungu la kwanza.
Neno la Mungu
Mwanzo 21 fungu la kwanza kuendelea, soma.
linasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena.
Nani tena?
Bwana akamjia Sara
Bwana akamwijia Sara kama alivyofanya nini?
alivyosema, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Alivyosema. Na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu.
Kumbe alikuwa ni Mungu. Ila Biblia imesema watu wangapi mara?
Watatu.
Mara watu. Lakini kumbe alikuwa anaongea naye pale alikuwa ni nani?
Mungu.
Alikuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio ambacho watu hawakielewi.
Amen.
Kwa kutoka zamani ni mtindo wa Mungu umekuwa hivyo. Maana kumbuka fungu letu ambalo tumeanza ya kwamba mwanadamu hawezi kumwona Mungu akafanya nini?
Akaishi.
Akaishi. Kwa hiyo sasa alikuwa anakuja anajitohoa, anajibadilisha kidogo, angalau ajipoze awe kama malaika, ajipoze awe kama nani? Kama wanadamu. Na ndio maana hata wakina Ibrahimu katika kusoma walikuwa analia. Sema, ole wangu, maana nimeona nani? Nimeona Mungu. Sema hautakufa. Alikuwa amejipoza. Sio Mungu kabisa asilimia ngapi? Alikuwa amejipoza. Nilimwambia mfano siku moja hivyo. Unaona hapa nasema naongea kutumia nini? Umeme. Sawa? Huu ni umeme, ukienda siwezi kuongea hapa, si ndivyo? Huu ni umeme unaoongea hapa. Lakini umeme maana yake umeme uko kwenye gridi ya nini? Ya taifa. Kuna mitambo ya kufua umeme. Sawa? Tunafanya nini? Ya kufua kusema kwamba umeme unazalishwa. Mnaonaje sasa tukiunga waya kutoka kwenye mitambo ya kuzalisha umeme moja kwa moja hapo kwenye maiki hii? Mnaonaje? Sitakuwa naongea kwa sauti kubwa sana. Unaonaje ukiweka waya tukaunga waya moja kwa moja kutoka kwenye mitambo ya kuzalisha umeme hapo kwenye nyumba yako? Yaani hiyo nyumba yako hata majivu bora, hata majivu ni zaidi ya nini? Inakuwa zaidi ya nini? Ya majivu. Biblia inasema Mungu ni umeme. Mungu ni moto ulao. Mungu ni moto. Kitabu cha Kutoka ilikuwa imeandika. Akaingia wapi? Pale mlimani, ikawa ni umeme. Mungu ni umeme. Na Musa wewe nenda kutoka kaongea naye tu, wewe Musa atakuja kwa mlima. Wewe Musa kaongea naye tu tuambie. Ngurumo la ni umeme. Sasa Mungu anapokuja kwa mwanadamu ili hata mumtemee mate, mumdharau, mumshikeshike, mwambie wewe ufai bwana. Nikiwa kama wewe mwana wa Mungu, hebu yeye kufanya nini? Mwanza kumwambia mpaka na hivyo. Amefanya nini hapo? Amejipoza. Ndio maana Paulo, ndio maana Petro alikuwa nini jambia amkate nani mtumishi wa kuhani. Acha tu wewe hapa, acha nao watu waendelee tu. Nimeamua iwe hivyo. Unafikiri mimi nikiamua hapa watabaki hapa? Au ni nishuke kidogo tu. Wote wakafanya nini wote? Chini wote. Huu. Akamwambia haya mkeni tena. Akachukua nini? Sikio bila nini? Bila bunda akaweka tu hapa. Mnasemaje? Na ile kuna watu wana aibu duniani hapa. Eti wakaendelea tu. Ningekuwa mimi ni mbio, ni utimu kwenda wapi? Mungu sasa. Yakaendelea jamaa akafanya yakaendelea tu. Na mienge yao. Kama sasa hata ndio waendelee. Kimzaji lazima unapofanya nini? Haya ndio aliandikwa mwana wa nani? Sasa mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Ibrahimu alikuwa ni nani?
Mungu
Ni Mungu. Huyo Mungu sasa Mungu huyu sasa hii ndio ya ajabu sasa. Yaani Mungu mpaka akampa na maji ya kufanya nini?
ya kunao.
Akampa na maji ya kunawa kumtawaza.
Wakamchinjia na nini? Na supu, wakampa na supu. Swali kwanza kidogo. Hebu na nyinyi muongee kidogo bwana. Kwa nini hamwezi kuongea huko? Hebu na nyinyi muongee. Nyinyi muone maajabu haya. Ndio maana sasa nyinyi muongee. Nyinyi muone maajabu. Mwalimu, njoo ongea wewe hapo bwana.
Yaani hapo bado inanichanganya. Kwa sababu pale mwanzo amesema aliona walikuwa watatu.
Watu wangapi? Watatu. Baadaye tena 18 tu. Tena hapo tena hapo nimeiminya tu. Inaendelea tu. Sawa? Tutembelee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona watu wangapi? Watu watatu. Sawa? Hebu rudi hapo mtu wa Mungu msomaji 18 hiyo hiyo. Soma wale watu watatu. Hebu soma fungu la 19, 16. Soma hapo. 16. Tembea kidogo hiyo habari, hebu tutembee nayo. Nimetaka niimia tu kidogo, lakini ina mambo fulani humo ndani. Nisome hapo.
Mwanzo 18 lile fungu la 16 linasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma.
Sawa.
Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize.
Soma tena.
Bwana
Bwana akafanya nini tena?
akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Akanena. Je, sio kwa makini hapa. Sio kwa makini hapa. Yaani watu wameweza kula supu, sawa? Sababu sasa tunasema jamaa sisi tunaondoka. Haya, Ibrahim anafanya nini Ibrahim? Anawasindikiza. Hao wangapi?
Watatu.
Hao watu wangapi? Anawasindikiza. Bwana akasema, nimfiche nani?
Nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo.
Nimfiche Ibrahim jambo. Sasa hapo ilikuwa iko hivi, sawa? Hapo kulikuwa na watu wangapi?
Watatu.
Watu wangapi? Hiyo ni lugha ya Biblia. Haya, niwape mfano. Mithali 30, fungu la 25, soma mahali pale. Mithali 30, 25, 26. Tuwe mfano. Kitu elewani hapa hao watu. Mithali 30, 25, 26. Natoa mfano. Soma mtu wa Mungu hapa.
Neno la Mungu linasema, chungu ni watatu wasio na nguvu.
Naam. Soma vizuri, rudia.
Chungu ni watatu
Soma vizuri. Ni watu.
chungu ni watu wasio na nguvu, lakini ni watu wasio na nguvu.
Chungu ni wa nani? Mnafahamu chungu? Pole pole kwanza. Mnafahamu chungu?
Ndio.
Chungu ni nini?
Wadudu.
Sasa soma hapo ni watu. Soma hapo, chungu ni nani?
Ni watu wasio na nguvu,
Haya, chungu ni watu wasio na nguvu.
lakini hujiwekea chakula wakati wa hali.
Wanajiwekea chakula wakati wa hali. Endelea.
Wibali ni watu dhaifu.
Uibali na wafahamu. Uibali pia ni nani tena?
Ni watu dhaifu,
Mnafahamu uibali? Sema malizia hapo, uibali ni watu.
lakini hujifanyia nyumba katika miamba.
Amfahamu mimbi kama tumbili tumbili wale. Pimbi wale. Mnafahamu pimbi? Hao ndio uibali wanasema mahali pale. Na wanasema ni wanani tena? Ni watu.
Ni watu.
Chungu ni watu. Wibali ni watu. Kwa hiyo watu wanaosema hapa sio watu kama wanani? Kama watu. Ni lugha ya nini hiyo inaitwa? Lugha ya Biblia kufikisha ujumbe. Kwa hiyo hawa wanaosema watu. Pointi ya msingi hapo kweli walikuwa wangapi? Walikuwa wangapi kweli?
Watatu. Watatu.
Wao walikuwa ni watatu. Kulikuwa na malaika na nani ndani yake hapo? Na Mungu mwenyewe alikuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila mtu hapo hakuwepo. Ila ripoti anaripoti kuna nini?
Kuna watu.
Kuna watu wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa mmoja wapo hata kwa mimi andika kabisa hapa PP. Sawa? Naweza kusoma kwa yani kimepikwa kwenye roho ya unabii kimesomwa. Ukiona jambo naelezea hapa, yani nimelisoma kwenye roho ya unabii, nimelichimba kila sehemu. Mbalimbali. Alikuwa ni Yesu. Soma alikuwa ni nani? Alikuwa ni Yesu. Tena somo hili mimi nimeanza kulisikia zamani sana kwenye makambi. Niko tu kijana, niko tu kama yani hata niko tu kijana tu mwimbaji wa mwanakwaya tu mwimbaji. Siku moja afika kwenye makambi anasema alikuwa ni Yesu. Hata sielewi kinachoendelea. Unaona, zamani sana miaka ya zamani huko ya 90 nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimekuja kukua nikawa mwinjilisti, nikaja kuwa mchungaji, nimesoma nikafuatilia kwa makini sana vitabu mbalimbali.
Sema kumbe alikuwa ni mzee mwenyewe. Alikuwa ni nani hapo? Alikuwa ni Yesu. Ndio maana sasa iko hivi, sawa? Agano la Kale. Ninafungua kidogo hapa. Agano la wapi? Tafuta mstari wowote ule. Agano la Kale uniambie huyu ndiye Mungu, sio Yesu. Kama huyu tu ndiye Mungu, huyu sio Yesu. Yaani wowote, narudia tena. Mstari wowote ule, umesinzia, umeamka, ukasoma Mungu. Agano la Kale, huyo ni nani? Huyo ni Yesu. Maana ndiye aliyejitambulisha kwa Ibrahimu, kwa Musa kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hapo ndipo kuna Yahwe. Sawa? Kwenye kitabu cha Desire of Ages pale wameandika ile sura ya kwanza, Kristo kama hajaja wapi duniani. Pale imeandikwa kwa 11 kwamba alikuwa ni nani? Alikuwa ni Kristo. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni Kristo mwenyewe. Sasa kama huyo alikuwa ni Kristo, Mungu wa Ibrahimu tena mwingine yuko wapi? Kama Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo ndio Kristo. Sasa tena Mungu Baba tena mwingine yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa makini hapa, kwa anasema watu wangapi? Kwa nini? Ni umeme umejipoza kwa Ibrahimu, anaona kama ni wangapi? Wamekuja kama watu. Hata wewe umeambiwa unaweza kukaribisha wa malaika bila kujua. Ukala nao mezani, kumbe ni nani? Ni malaika. Unaona sifanya hapo ushangae. Haya. Fungu la 12, mtu wa Mungu soma tena. Fungu la ngapi hapo? Soma hapo.
Mistari
Haya, endelea tu fungu la 20 hapa kulipokuwa. Tumeshahamia mwanzo. Mwanzo 18. Tumehamia mwanzo ile Mwanzo 18.
Mwanzo 18 fungu lile la
Tumesema kisha hao watu, sawa, wakaondoka huko wakaenda, sawa. Fungu la 20 Bwana akasema.
Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama
Soma mpaka 22. Sio maajabu haya. Ni kweli.
wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Nilikia. Ndio. Ndio.
Basi wale watu wakaondoka huko wakaelekea Sodoma.
Sio kama mnaelewa kama kile hiyo lugha inayotumika pale. Hao wanani tena?
Hao watu.
Bwana akasema nitafanya nini? Nitashuka. Hao watu. Sasa hiyo ndiyo ambayo lugha imekuwa ikiwatenga watu Agano Jipya. Yesu anapotamka baba yangu. Maana anasema baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaita baba yangu kwa sababu amevaa mwili wa nini? Mwili wa mtu. Na lengo lake anatuwekea sisi maneno tujue kuita baba yetu uliye wapi? Uliye mbinguni. Hiyo baba sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu. Sasa tufundishe tujue kuita baba yetu uliye mbinguni. Yesu hajawahi kuwa na baba. Unanichinja, unaniweka pembeni hapo, nafufuka nakwambia Yesu hajawahi kuwa nani? Hajawahi kuwa na baba. Maana hata katika Waebrania sura ya ngapi? Kama kama nafuatilia somo. Sura ya ngapi? 7, fungu la ngapi? La kwanza. Ni mfano wa Melkizedeki. Mfalme wa wapi? Wa Salemu. Melkizedeki mfalme wa Salemu hana nani? Hana baba, hana nani? Hana mama, hana nini? Hana mwanzo wa siku zake. Amefanana na nani? Na Yesu Kristo. Kumbe na Yesu hana baba, hana mama. Kiasili. Naongelea habari ya asili. Naongelea habari ya nani? Nilifanya nini? Niligawa hivi, sawa? Niligawa namna gani? Mara tatu. Yesu asili ya nani? Ya Yesu, sawa? Hana baba. Yesu kujifanya kuwa nani? Binadamu. Yesu baada ya nini? Ya ukombozi. Vitu vingapi? Ukielewa hapo uweze kuhangaika. Sasa wengi tuko hapa tunahangaika na nini? Kwenye ukombozi. Ukija kwenye ukombozi, Yesu ni mwana wa nani? Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio wa kuzaliwa lakini, yaani kwa sababu Mungu hana mke, wala Yesu wala Mungu hajaumbwa, wala Yesu hajaumbwa na Mungu. Yaani Yesu ndio Mungu. Anasema siku ile niliwaambia, nataka na ili aingie. Yesu ni mwana wa nani? Yesu ni mwana wa nani? Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu, si ndivyo? Sema haya yameandikwa mengi mno. Tunasema Yohana Mathayo 1 fungu la ngapi? Kwamba kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa nani? Mwana wa Daudi, mwana wa nani? Mwana wa Ibrahimu. Lakini tena Yesu ni mkuu kuliko nani? Kuliko Ibrahimu. Kuliko nani? Kuliko Daudi. Ila anaitwa mwana wa nani? Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Mama ajabu hayo sasa. Hapo mwana ushangae. Anawaambia kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Tena anawaambia hajakuwepo Ibrahimu, mimi nipo. Kwenye nini sasa? Kwenye nini sasa? Akiwaleta hapa mwana wa nani? Wa Daudi. Mwana wa nani? Wa Ibrahimu. Akirudi huku nawaambia mimi nipo kabla ya nani? Kabla ya huyu baba yangu. Yesu asifiwe. Anawaambia inakuwaje watu kuniita mimi ni mwana wa Daudi? Anawahoji watu. Daudi mwenyewe mbona tena mimi ananiita Bwana? Nataka kuwachanganya kidogo hapa kwa watu kwenye mada. Nataka kuwarudia kwenye nini? Kwenye asili. Kwenye asili sio mwana wa Daudi. Kwenye asili sio mwana wa Mungu. Ukija hapa ni mwana wa Daudi, ni mwana wa Ibrahimu, ni mwana wa Mungu. Sawa? Hiyo mwana wa Mungu ni ya kujifanya ili kuvaa ubinadamu, kufanya kazi ya ukombozi. Sio asili yake. Soma inasema Yesu Kristo kabla ya kuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele kidogo hapa hivi. Sawa? Twende mbele kidogo hapa hivi. Haya. Umesoma mpaka 22. Haya, nenda sasa nani 19 fungu la kwanza. Hiyo hiyo tu Mwanzo.
Mwanzo 19 fungu lile la kwanza anasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni.
Haya, sasa wamefanya tena, wamebadilika tena. Wamekuwa wanani tena? Wamekuwa watu wangapi?
Wawili
Wawili.
Wamekuwa watu wangapi? Wamekuwa watu wangapi?
Watatu.
Tunasikia tena wale watu wangapi tena?
Wawili.
Wawili. Wakaja wapi?
wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Alafu ndio. Ndio maana niwaambia hapo. Naam.
Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi.
Hivi kweli unaweza kwenda kuwapokea malaika?
Hapana.
Anayeripoti anaripoti malaika wangapi?
Wawili.
Lutu aliona, Lutu hakuona nani?
Malaika.
Lutu hakuona malaika, aliona kama nani tu?
Watu.
Kama Ibrahim ile anayeripoti, kwa sababu ni kwenye somo la Manoa. Sawa? Mnakumbuka somo la Manoa? Yule mtu amenitokea akaniambia. Mnakumbuka ile somo ile? Yaani mke wa Manoa alipokuwa analima shambani akakutana na malaika. Hakujua ni malaika, alijua ni nani? Ni mtu. Unaona? Mpaka baadaye sana ndio kumbe ni malaika. Unaona? Kwa hiyo hata huyu na yeye anayeandika anaandika habari imeshafanyika tayari, inajulikana kuwa alikuwa ni wa nani?
Malaika.
Malaika. Lakini kwa Ibrahim, kwa Lutu huwezi kwenda kwa lake wa nani?
Malaika.
Malaika. Kwa hiyo kwa Lutu hapa ndio ile fungu la nini la Waebrania kwamba amepokea malaika bila kufanya nini?
Kujua.
Bila kujua. Ile anaona kama nani? Kama watu. Soma hapa. Nenda kuwapokea. Endelea mtu wa Mungu.
Fungu la pili nasema, akasema, bwana zangu, karibuni na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale,
Akasema, bwana zangu. Malaika gani wanalala?
mkanawe
Mkafanya nini tena? Mkanawe nini?
miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema.
Kwa hiyo ni malaika sawa. Anayeripoti ni nani? Malaika. Ila amuonaje kwa kweli alikuwa haoni kama ni malaika. Maana anawaambia karibuni mkanawe, mkalale, asubuhi ndio mtaondoka. Malaika tena analala. Sawa. Na kusema hapo ili ni uelewe mambo fulani. Sawa. Haya, soma, endelea tu hiyo habari hiyo. Soma sasa 10 na ngapi na 9, 12.
Mwanzo 12
Hiyo hiyo ulipo hapo hapo fungu la 12, 19 hiyo hiyo tunatembea nayo.
19 lile fungu la 12 linasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, Unaye mtu hapa zaidi?
Unaona sasa walikuwa ni watu, hawakuwa malaika. Ile kule ametuambia malaika. Kwa tuambia tena nani? Watu. Wakamwambia nani? Unaye watu hapa zaidi, soma.
Mkwe, wanao na binti zako nao wote ulionao katika mji uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa Tutapaharibu.
Tutafanya nini hapo sisi? Sasa tunamwambia ondoka, tutapaharibu sisi mahali hapa. 19 fungu la 16. Malizia hapo. 29 malizia hapo.
Fungu la 19 linasema,
29 hapa hapo kwa chini yake.
Fungu la 29.
Naam.
Fungu la 29 linasema, ikawa Mungu alipoharibu mji wa bondeni.
Ikawa nani?
Mungu alipoharibu mji wa bondeni.
Ikawa nani?
Mungu.
Ikawa nani? Au watu wamekuwa nani tena? Ila mwanzo kwa nani? Malaika. Ito nani? Watu. Kumbe ni nani mwenyewe?
Mungu.
Mungu mwenyewe. Usitishwe na maneno yaliyoandikwa mwana wa Mungu. Maneno yaliyoandikwa Eloi Eloi lama sabakithani, Mungu wangu Mungu wangu. Mbona Mungu wangu Mungu wangu? Ni lugha ya kufundishia ujumbe ufanye nini? Ujumbe ufike. Ni hapo Yesu anaposema hivyo ni sahihi, maana yake kwenye kipindi cha ngapi? Cha unini? Cha ukombozi, ambapo amevaa nini? Amevaa binadamu, amevaa mwili. Kwa hiyo hapo anaitwa mwana. Lakini kweli asili yake ni mwana. Kwa wengi tunamjua Yesu kwenye chorus. So beti la ngapi? Beti la kwanza. Narudia tena, wengi, wahubiri wengi wanamjua Yesu kwenye chorus. Sawa? Hawamjui Yesu kwenye beti la kwanza na la ngapi? Na la mwisho. Ndio shida iko hapo. Shida kwa Yesu yuko beti la kwanza na la ngapi? Na la mwisho. Ila wanamjua kwenye chorus kwamba ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Lakini Yesu ana mwanzo, chorus na wapi? Na beti la mwisho. Hamjambo watu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu mwanzo sio mwana wa Mungu, ni Mungu. Yesu kwenye chorus, kwenye pati ya ukombozi akajivua mwili, akavaa mwili wa nini? Sikiza Biblia inavyosema, iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo kwenye beti la kwanza, ambaye nini? Mwanzo alikuwa ni Mungu, naye akaona siwezi kuendelea kuwa Mungu, watu wanaumia, watu wanakufa, akavua, akajifanya. Biblia sema Yesu kama hivyo, yale imeandikaje? Akajifanya. Akajifanya. Beti la ngapi? Chorus. Alipojifanya ndio akaitwa Yesu. Alipojifanya ndio mwana wa Mungu, kwa kujifanya hapa ili akuokoe. Baada ya ukombozi, namalizia 13, 17 fungu la 3 Yohana. Beti la mwisho huku sasa. Beti la mwisho huku. Baada ya ukombozi anakuwa nani? Rudia hapa. Baada ya kazi ya ukombozi hapa. 17 fungu la 3. Soma hapa. Soma hapa. Yohana Injili 17 fungu la 3. Fungu langu la mwisho ndio tunaishia hapa. Nimesema Yesu asili ni nani? Ni Mungu. Hapa ukombozi. Baada ya ukombozi nini? Soma hapa. Yohana 17 fungu la 3.
Yohana 17 na lile fungu
Naam. La tatu tunaendelea, soma.
nasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
Soma fungu la 5, la 5.
Fungu la 5 nasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe,
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Sio kwa makini. Sasa sema kanirudie hali niliyokuwa nayo sasa. Kabla ya nini? Kabla ya ulimwengu kuwepo. Ambayo kabla ya ulimwengu kuwepo, hapo mwanzo kulikuwa na nani? Na neno. Na neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Na neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Akafanyika. Kufanyika ndio mwana wa Mungu. Kwa kufanyika. Mjambo watu wa Mungu. Bwana asifiwe.